Hello, hello, hello wapendwa, leo nimekuja kwenu na mada nyingine nataka tuiongelee. Mada yetu ya leo nataka tuongelee kuhusu hali inayopita kati ya Israel na majirani zake. Ukiangalia ukanda wa Gaza sasa hivi umesambaratika kabisa, kuna vita vikali sana ambao Israel ndio anasababisha, anaua, anateketeza na watu hawana amani kabisa eneo hiyo. Na hiyo isitoshe, sasa hivi Israel imefungua vita na Iran, na hapo imekwisha piga Lebanon, imepiga Syria na mahali nyingi tuko katika ukanda huo. Sasa swali langu ni kwamba, wandugu zangu, miaka mingi sisi hususan Afrika tunaambiliwa kwamba tuwe tunaiombea Israel, maana tunapoiombea Israel, kama Israel imepata amani, basi dunia yote itakuwa na amani. Lakini ukiangalia vita vinavyopita kule, sijaona mahali, na nimejaribu kupita kwenye media nyingi sana, sijaona mahali ambao media hizo zimesema kwamba Israeli walifanya mfungo wa maombi, wala Israeli ilikuwa inaomba ili iweze kushinda vita mahali fulani, ama imetuma maombi kwenda kuvamia Iran wala wapi. Lakini tunavyoviona inatuma silaha kalikali tena nzito kwenda kuua na kuteketeza. Kwa nini sisi Afrika wala makanisa zetu tuwe tunahubiriwa kwamba tuendelee kuiombea Israel, na yenyewe Israeli haina muda wa kuomba? Yenyewe ukiivamia wala ukiichokoza inatuma masilaha kalikali, wanajeshi wanaenda kuua na kuteketeza. Swali ni kwamba hivi ni sisi ndio hatuelewi ama namna gani? Ama tuendelee tu kwa sababu tunaishi kwa imani, tuendelee tu kuiombea Israeli yenyewe ivamie, iue watu, ifanye vitu vyote inavyofanya huko, si tuendelee kuiombea tu? Hivi wapi tumekosea sisi wa Afrika kweli? Kwa nini tu tunapoteza muda wetu kuiombea nchi yenyewe ambayo yenyewe haiamini kwa maombi, inayoamini kwamba kwa kupata heshima ni lazima utumie silaha, uue na uteketeze? Gaweni kipindi hiki tujue maoni yenu, kama tuendelee kuombea Israeli ama hapana. Asante sana na Mungu atatubariki wote.